Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema, tunarudishia Mungu shukrani vile ametulinda, ametutetea, ametupigania. Na tunasema ni asante sababu wiki nzima tumetembea, tumekuwa wazima, tumepitia mambo mingi, lakini kwa uwezo wa Mungu ametuwezesha tumefika siku ya leo, na tuko na sababu leo kwenda kanisani tuambie Mungu ni asante, sababu wiki yote umepita kwa mambo mingi, lakini Mungu amekutetea, amekupigania. Na watu wengi tunapitia kwa mashida, tunapitia kwa mahangaiko, kwa magonjwa, mateso yameisha kwa maisha yetu, sababu tumekosa kumwelewa Mungu aliyetuumba. Tunaabudu vitu zingine, unapata watu tunaenda kwa waganga, tunaenda kwa watu kutegemea binadamu. Lakini siku ya leo nimekuja kuwahubiria ama kuwafunza kwamba ukitegemea Yesu ama ukitegemea Mungu ambaye aliyekuumba, maisha yako itakuwa mazuri. Mungu atabadilisha maisha yako. Hata kama watu walikuwa wamekudharau, wanaona maisha yako haitaikuwa mazuri, Mungu anakuambia kwamba, ama Biblia inakuambia kwamba Mungu ako na uwezo wa kubadilisha mambo yote. Sababu wakati Yesu alienda kwa msalaba, wakati alienda akakufa, akasema kwamba yote imeisha. So Yesu alikuja kusuluhisha shida zetu, kuondoa mateso yetu, mahangaiko na vilio vyetu. Na wale ambao wanaamini Yesu yuko na wanamwabudu kwa haki na ukweli, Yesu atawapigania na maisha yao itakuwa mazuri. Tukisoma kwa hii Biblia Mark chapter 5 kuanzia 1 to 20, nakwambia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa demon possessed. Huyu mtu alikuwa ameishi miaka mingi, akaishi kwa makaburi, akaishi akateseka, hakupata usaidizi wote. Lakini siku yenye alikutana na Yesu, maisha yake ilibadilika, akaanza kuvaa manguo mazuri na akakuwa mtu kama watu wengine. Lakini kabla Yesu hajafika kwa maisha yake, alikuwa mtu mwenye watu walikuwa wanadharau. So leo tuwaje tujifunze kwa Biblia tuseme inasema nini. So they arrived at the other side of the lake in the region of the Gerasenes. When Jesus climbed out of the boat, a man possessed by an evil spirit came out of the cemetery to meet him. Wanasema kwamba wakati Yesu alikuwa anatembea akashuka kwa hiyo boti yake, alikutana na mtu ambaye alikuwa anaishi kwa makaburi. Ukiona mtu ambaye alikuwa anaishi kwa makaburi, yani mtu alikuwa demon possessed, ni mtu ambaye alikuwa ameishi maisha mateso. Kuishi kwa makaburi kumaanisha kwamba labda huyu mtu alikuwa mwenda simu, mtu ambaye hajielewi, sababu alikuwa amenaswa na mapepo. Lakini siku aliona Yesu akajua kwamba uponyaji wangu umefika, akajua kwamba shida zangu zimeisha, akajua mateso yangu imeisha. Hata wewe leo, siku ya leo, ninakuomba uende utafute Yesu, na Yesu atamaliza hiyo mashida yako. Unaweza kuwa unaishi maisha ya magonjwa, mateso na vilio, Mungu anaenda kumaliza katika jina la Yesu. This man lived among the burials, caves and could no longer be restrained, even with chains. Wanasema kwamba hata huyu mtu alikuwa na nguvu zingine za ajabu, hata angefungwa na pingu. Whenever he was put into chains and shackles, as often was in snapped the chains from his wristle and smashed the shackles. No one was strong enough to subdue him. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanasema huyu mtu alikuwa na nguvu fulani, maanisha hata mapepo ziko na nguvu zake, lakini huyu mtu alihitaji tu Yesu peke yake ndiye angemaliza shida zake, sababu hao watu walikuwa wamejaribu kumfunga. Unaona sasa ile mtu ameruka kuja, wanafunga na minyororo, wanafunga na pingu na kamba, lakini hizo vitu zote alikuwa anakata, sababu alikuwa na nguvu za mashetani, na hizo nguvu binadamu wa kawaida hangeweza. Huyu mtu alikuwa anahitaji tu Yesu peke yake akuje kwa maisha yake, na ndio wakati ameona Yesu akamkimbilia, sababu anajua hii mateso ambayo anapitia, hii shida zenye binadamu ameshindwa kusuluhisha, ni Yesu peke yake anaweza. Mimi siwezi jua unaweza kuwa unapitia maisha gani, ni wewe unaelewa maisha yako, mateso yako, magonjwa yako, vilio zako, labda watu wanakudharau ni kama wewe ni binadamu, lakini nakwambia leo ukienda kukutana na Yesu, Yesu akuja kwa maisha yako, mpokee Yesu, maisha yako inaenda kubadilika na utapata kwamba unaishi maisha iliyo ya kuheshimika. Day and night he was wandering among the burial caves and the hills, howling and cutting himself with the sharp stones. Huyu mtu aliishi maisha mateso, mahangaiko kwa makaburi akiangalia. When Jesus was still some distance away, the man saw him, ran to meet him and bowed before him. Wakati huyu mtu aliona Yesu akajua kwamba shida zake akakimbilia Yesu, akamsujudia na akajua kwamba Yesu anaenda kumaliza maisha yake. With strangle and screaming, "Why are you interfering with me, Jesus, Son of the Most High God? In the name of God, I beg you, don't torture me."
Unasikia sasa mademon imeanza ku confess, inasema kwamba msitutese. For Jesus had already said, the spirit, "Come out of the man, your evil spirit." Then Caesar demanded, "What is your name?" And he replied, "My name is Legion, because there are many of us inside this man." Then the evil spirit begged him again and again not to send him to some distant place. There happened to be a large herd of pigs feeding on hillside nearby. "Send us into those pigs," some spirit begged, "let us enter them." So hiyo mashetani ama mapepo yenye ilikuwa kwa huyu mtu ilianza kuongea na Yesu. Sasa wameanza kucommunicate, kuconfess kwamba tunataka tutoke, lakini waanza kupatiana direction. Yaani unaona kwamba hii vitu vyenye ilikuwa imezoea kucontrol huyu mtu inataka kucontrol hata Yesu. Nasema kwamba watu wengi wanaishi maisha ambao wanakuwa controlled na mashetani ama mapepo ama nguvu za giza ama uganga, lakini Yesu amekuja kupatia roho iliye njema, roho ambayo itakuelekeza maisha mazuri, utatoka kwa mateso. Huyu mtu alikuwa amefungwa, anaishi kwa makaburi, anaishi maisha ya vilio ya mahangaiko, anaitwa mwendawazimu, lakini Yesu amekuja kubadilisha jina lake katika jina la Yesu. Then Jesus demanded, why? Sorry. So Jesus gave them permission. The evil spirit came out of the man and entered the pigs and entered the herd of about 2,000 pigs, plunged into the deep hillside into the lake and drowned in the water. The herdsmen fled to the nearby town and they surrounded the countryside, spreading the news of their run. People rushed out to see what had happened. A crowd soon gathered around Jesus, and they saw the man who had been possessed by the legion of demons. So ilikuwa ni maajabu, ikakuwa ni miujiza, watu wakashangaa. Huyu mtu alikuwa mwendawazimu, alikuwa ameishi miaka mingi akiteseka, akihangaika. Walikuwa wamejaribu kumfunga makamba, kufunga pingu, kufunga minyororo, labda hata wamempeleka waganga wakatibu wakashindwa, labda wamejaribu kufanya mambo yote huyu mtu akuwa salama, lakini walishindwa. Lakini siku moja tu Yesu kuja kupitana na huyu mtu, huyu mtu akapata uponyaji. So watu wengi walishindwa, huyu mtu amepata wapi hizi nguvu zote za uponyaji? Hata wewe siwezi jua unahangaika kazi. Yesu anaweza maisha yako yote, atakufungua, atakuponya. Kitu ambacho unahitaji ni imani tu, na utapata kwamba maisha yako itakuwa maisha mazuri. He was sitting there full close and perfectly and perfectly sitting at the scene, and they were all afraid. Then those who had seen what had happened told others about the demon-possessed man and the pigs around the demon possessed and the pigs. 17 sema kwamba and the crowd began pleading with Jesus to go away and leave them alone. Kuna watu ambao wapendi mambo ya Mungu, wanapenda labda ni watu wa dunia. Wakati utaanza kuleta usaidizi, labda hao watu walikuwa wanatumia huyo mtu. Unajua ukiwa mtu wa shida wa mahangaiko, watu watakutoa na kutumia vibaya, wanakunyanyasa. Labda sasa wanaona sasa ule mtu ambao alikuwa ananyanyasa anapitia ameponya, sasa hawana usaidizi mwingine. Watu walikasirika, instead ya kusherehekea wasema kwamba Yesu umefanya kazi mzuri, umeponya huyo mtu alikuwa anaishi maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko. Watu wakaanza kulalamika, wakaanza kukasirika, wakaanza kuambia Yesu kwamba aondoke hapo aende. Hata wewe wakati utaanza kusaidia watu, kuanza kuponya watu, kuna watu watasimama kinyume na wewe wakukatae. Lakini jua kwamba wanakukataa sababu ya Mungu, hawakukatai sababu wewe ni mbaya. Amen. As Jesus was sitting into the boat, the man who had been the demon possessed begged to go with him. But Jesus said, "No, go home to your family and tell them everything the Lord has done for you and how merciful he has been." So huyu mtu alitamani kutembea na Yesu sababu aliona kwamba huyu ndio rafiki mwema wa kutembea na yeye. Na Yesu akasema kwamba aende atoe ushuhuda ama aende ahubirie watu wengine ila mazuri ambayo aliona. Hata wewe uponyaji ambao unapata kwa Yesu haupati tu. Yesu anataka utumike kama mwangaza kwa watu wengine ama injili kwa watu wengine, ama watu waanze kufungua watu macho, waanze kuambia kwamba kuna mtu anaitwa Yesu. Hata mimi wakati nilikuwa kipofu, nilikuwa kiwete, nilikuwa na magonjwa, nilikuwa na umaskini na madeni, watu ambao walikuwa wamenidharau. Siku ambayo nilianza kuabudu Yesu, siku ambayo nilianza kuamini kwamba Yesu anaweza, alinifungua maisha yangu. Na utapata kwamba kupitia kwako watu wengi watabarikiwa, watu wengi watainuliwa, watu wengi watafunguliwa, sababu Yesu ndiye ako na uwezo.
Now, so the man started off to visit the 10 towns of the region and he began to proclaim the great things Jesus had done for him, and everyone was amazed at what he told them. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambaye tunaambiwa kwamba alikuwa demon possessed, alikuwa mtu ameteseka miaka mingi, alikuwa amehangaika. Hata wewe umehangaika miaka mingi, lakini siku ya leo nakwambia kwamba ukipokea Yesu maisha yako itakuwa mazuri. Nawaambia kwamba wachana na uganga, uganga itakusaidia. Wachana mambo ya dunia, wachana mapepo, kwenda kwa majini, hizo vitu itawasaidia. Ni Yesu peke yake analeta suluhisho. Yesu ndiye atakuponya, atatoa umaskini kwa maisha yako, mahangaiko. Unatamani ndoa, unatamani watoto, unatamani kujenga, unatamani kujiinua. Yesu anaenda kufungua. Najua kuna watu labda walichukua vitu zako wakaenda kuroka, wamefunga, watu wamefuka vitu ambazo wanatumia kunyanyasa watu. Siku ya leo nakwambia kwamba ni Yesu peke yake atamalizana huyo mganga wako na wala maadui wako, watu ambao wanatembea kwa boma yenu. Kuna watu wanatembea kwa maboma uchi. Unapata mtu ni mzee na anatembea kwa boma uchi ili kulaani watu. Hizo maroho za shetani, maroho za mapepo, watu waganga ambao wanatembea kwa maboma za watu wakiwa uchi. Na nena siku ya leo natabiri nikivunja hizo maroho. Hiyo maneno ambao waliongea, walitabiri, wakatengeneza maagano wakiwa uchi, wakasema utahangaika, utaishi maisha maskini. Wamevali watu, kuna watu wamevalishwa nguo za umaskini na mapepo na waganga. Leo tunawavulisha hizo nguo na tunawavalisha nguo za Yesu Kristo, nguo ambazo zimebarikiwa na kuinuliwa. Hata kama kuna mtu alienda kwa waganga akasema kwamba utafaulu, utapata kazi, utaoleka, siku ya leo Yesu akifika kwa maisha yako, unaenda kufunguliwa na unaenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Hata huyu jamaa alikuwa amejua maisha yake haitafaulu. Wale watu ambao walikuwa wanaishi kwa hiyo area yao ama kwa ile kijiji walikuwa wanajua kwamba huyu ni mwenda simu, ni mtu ambaye hajielewi, lakini Yesu akabadilisha maisha yake, akabadilisha jina yake na akamfanya kuwa mtumishi wa Mungu. Akaanza kuhubiri akitembea akisema kwamba Yesu anaweza. Hata wewe kuwa na imani, wale waganga, wale wachawi, watu wa kuzimu, watu wanakuandama, watu ambao wamefunga maisha yako, wamefunga anga yako, wanaenda kuisha katika jina la Yesu. Mubarikiwe sana na mkuwa na mchana mwema.